Watu 132 wamefariki dunia baada ya daraja linalotumiwa na waenda kwa miguu kuvunjika katika jimbo la Gujarat lililopo magharibi mwa India. Waziri wa Nchi, Wizara ya Kazi na Ajira, Brijesh Merja amesema kuwa zaidi ya watu 80 wameokolewa katika daraja hilo ambapo wakati likipasuka kulikuwa na watu 400. Picha na video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha mamia ya watu waliotumbukia katika mto Machu uliopo magharibi mwa Morbi wakipiga kelele za kuomba msaada, huku wengine wakining'inia kwenye kingo za daraja lililokuwa likizama mtoni. Tukio hilo limetokea siku chache baada ya daraja hilo lililojengwa tangu enzi za ukoloni karne ya 19 kufunguliwa tena kufuatia ukarabati uliokuwa ukifanywa hivi karibuni. Daraja hilo lenye urefu wa mita 230 ambalo limejengwa wakati wa utawala wa Uingereza ni maarufu kama kivutio cha utalii katika eneo hilo. Mashuhuda mbalimbali wamesema kuwa watoto wengi waliokuwa kwenye daraja hilo wakati likikatika na kusababisha wengine kutumbukia kwenye maji, ambapo baadhi yao walifanikiwa kujiokoa na wengine hawakufanikiwa. Picha na video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha mtafaruku na hamaki za watu wakijaribu kujiokoa baada ya kutumbukia mtoni, huku wengine wakikwama katika kingo za daraja hilo. Juhudi za uokoaji zimekuwa zikifanywa usiku kucha, lakini bado chanzo cha kuvunjika daraja hilo hakijafahamika, huku mamlaka ya eneo hilo ikidai kuwa msongamano wa watu katika daraja hilo huenda ukawa umesababisha ajali hiyo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.